Na 97 mkatenga viwanja tena viwili vya makazi, lakini ile hati haikuwahi kuwa surrendered, hamkutoa hati mpya. Mtu anamiliki eneo lake, analipia land rate lote. Sasa eneo la wazi mnalitoa wapi? Eneo la wazi mnaacha watu wanajenga ile eneo la mtu, mali yake, unaamka tu asubuhi, maana huu ni uvamizi. Ndio maana nikasema kwenye wizara hii nitakuwa natenda haki. Haki haina rangi, haina sura. Mwache kumsumbua huyu mtu. Ndio maana hapa nimekataa kuingia kwenye eneo la mtu, tuseme barabarani. Ni eneo lake, ana hati yake, ana matumizi yake. The only thing ambayo tunakiona hapa kwa sababu ana matumizi ya makazi. Hapo na yenyewe mmefanya motion development plan, kama mnaona ana matumizi ya biashara mumfacilitate, au mabadiliko matumizi au matumizi ya biashara mumsaidie, muondoe taharuki kwa wananchi. Hata leo kama yuko hapa sema anapigiwa simu ambapo kuna watu wasimama kwenye eneo lako, ataingia hofu. Yuko wapi?
Yule pale mwenye kofia nyeupe.
Umuite bwana mbele. Sasa kwako. Nimetoka kusema, anasema kumbe uko hapa. Pole sana.